Kaburi hili umweke na malaika wako mtakatifu wailinde, na huyo ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Ndugu zangu, tuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki, kwa kuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, usipokee kazi zao njema. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
tunaombea wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu yetu huyu. E Bwana, watulize wote waliofiwa. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunakuomba ujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake ndugu yetu toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni urudi ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Upande utoka huko.
Upande wengine ongezeke.
Kutoka wewe.
Acha kidogo ya mwingine.
Sogea huku nyinyi. Sogea, sogea, sogea.
Uje kwa chini.
Ngoja chini, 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 chini.
Shika mikono miwili, shika mkono mmoja.
Usishike frame. Ile kidogo huko. Ile kidogo. Leta huko. Basi hapo.
Hapa uko sawa?
Chia.
Fundi mitambo.
Ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani yako aliyoanzisha katika ubatizo.
Udongo hapo nyuma. Hapo nyuma kuna udongo nyuma.
Wewe ni mavumbi, utarudi kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Taratibu.
Padri kuweka udongo, anayefuata sasa kuweka udongo ni mke wa marehemu pamoja na watoto.
Msaidia asimame.
Saidieni.
Mungu atamtia nguvu. Mungu atamtia nguvu. Amina. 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 Mwambie bye. Amen.
Wanaofuata watakuwa ni baba na mama wa marehemu.
Wewe na mavumbini utarudi, tugeuze mwenendo wetu wa
Wakifuatiwa na kaka wa marehemu Terence na mdogo wake
tutunge na kuomboleza. Mwanadamu, kumbuka kuwa umavumbi wewe na
bibi wa marehemu, Bibi Mhumbira na Bibi Kitindi na bibi wote.
Waite
Mwambie Mhumbira rafiki yake sana.
Mungu wetu ni mwema na ni mwenye haki, naye atusamehe dhambi.
Mama mkwe wa marehemu.
Mama mkwe. Viki. Mama Mama mkwe.
Mama mkwe. Mama mkwe. Ndugu wa karibu. Utachelewa.
Ita ndugu.
Kuna foleni.
Mama mdogo. Huyu hapo. Weka udongo. Weka udongo.
Sasa ita ndugu.
Hata dada zake na mke wa marehemu, mashemeji wale wote na makaka zake.
Na mavumbini utarudi. Mwanadamu, kumbuka kukesha kila wakati,
Kamfuata. Haya, mwache akae anamzuia huko.
Na kwa pamoja basi ndugu wote wa marehemu wanaweza kuja kuweka udongo.
Ndugu wa karibu wa marehemu.
Ndugu wa karibu wa marehemu mliopo karibu hapa.
Ndugu wa karibu wa marehemu tafadhali.
Udongo wenyewe kuchukua kule imeisha.
Ombea huyu hapa kumbe nani oya.
Wanatosha. Waliowakilisha wanatosha, kuna mashada. Wawakilishi wanatosha.
Baada ya hapo naomba tuendelee na taratibu zingine za nani, alafu kufunika kitakachofuata wakati wa mashada ya maua.
Kufunika.
Kama hukuwakilishwa kwa sasa, basi tutapata nafasi kwenye wakati wa kuweka mashada ya maua.
Anko, nenda kakae pale pale kwenye kiti. Kakae kwenye kiti pale hapo.
Nyumba yenye maboma, yenye maboma, yenye maboma ya
Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele umpe, e Bwana, apumzike kwa amani. Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristu aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Ya msalaba tuokoe, kwa ishara ya msalaba tuokoe.
Tumweke chini ya ulinzi na maombezi ya Bikira Maria, tukisali kwa pamoja. Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ufuatao sasa ndio utaratibu wa kuweka mashada ya maua, na tutaanza na shada la kwanza litawekwa na Baba Padri aliyetuongozea ibada hii.
Washa dai.
Padri kwa
Kama marehemu.
Hapo chini. Mwangalie hapo chini. Mwangalie hapo chini.
Watoto.
Wote kwa pamoja. Wote kwa pamoja, watoto wote kwa pamoja. Watoto wote kwa pamoja.
Pole pole. Weka hapo.
Baada ya watoto, baba na mama wa marehemu. Mhumbira. Bibi wa marehemu. Bibi. Waita wote waweke pamoja. Wajiandae mama wakubwa wa marehemu wote.
Taratibu bi mkubwa, taratibu hapo.
Wajiandae mama wakubwa wa marehemu.
Karibia seti. Leta hiyo, weka huko. Sababu watu
Mama wakubwa. Wanaofuata ni wakwe wa marehemu, baba na mama.
Wakwe, wakwe, baba na mama wakwe.
Wakwe. Wakati huo wajiandae mwakilishi wa mashemeji wa marehemu.
Livute. Livute.
Mashemeji wa marehemu.
Wajiandae mwakilishi wa wajomba wa marehemu. Mwakilishi wa baba wadogo wa marehemu. Pia mwakilishi wa mama wadogo wa marehemu. Na mdogo wa marehemu na mke wake. Dada wa marehemu. Kwa pamoja, wadada wa marehemu.
Madada wa marehemu.
Anayefuata mwakilishi wa mabinamu wa marehemu.
Kwa sauti yangu ninalia, umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, Mungu wa wokovu wangu. Ee Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, Mungu wa wokovu wangu.
Mwakilishi wa familia ya Mzee Malia.
Nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake, nitaimba,
Ile ndoo
Wajiandae.
nitaimba na usikie kwa sauti yangu ninalia, umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, Mungu wa wokovu wangu.
wape.
Ee Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, Mungu wa wokovu wangu. Uliposema nitafuteni, nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekuambia, Bwana, Bwana, uso wako nitautafuta.
Wanaofuata ni mwakilishi kutoka jumuiya ya Mtakatifu Joseph Mfanyakazi Upanga.
Jumuiya ya Mtakatifu Yosef Mfanyakazi wana
Ee
Upanga.
Upanga.
Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, Mungu wa wokovu wangu.
Yosefu Mfanyakazi Upanga.
Ee Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, Mungu
Jumuiya kutoka Kitunda. Jumuiya kutoka Kitunda.
Jumuiya kutoka Kitunda.
wa wokovu wangu.
Baada ya jumuiya kutoka majirani kutoka Upanga, mwakilishi wa majirani kutoka Kitunda, wajiandae Viwawa Wahenga Upanga.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka.
Wanaofuata Viwawa Jimbo, wakifuatiwa na mashabiki wa Simba Viwawa.
Jeshi lijapo kupigana nami, moyo wangu hautaogopa.
Viwawa Jimbo Wahenga.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani?
Mzunguke, kuna sehemu kubwa.
Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani?
Wape nafasi, wako wengi.
Tuzunguke. Tuzunguke. Hao wote wa jimbo wako wengi sana.
Twende chapchap.
Naomba picha.
Ameumaliza mwendo.
Ameumaliza, amevipiga vita vilivyo vizuri.
Nani?
Ameumaliza mwendo, ameumaliza.
Harris.
Ameilinda, ameilinda.
Yeah.
Ameumaliza mwendo, ameumaliza. Amevipiga vita vilivyo vizuri. Ameumaliza mwendo, ameumaliza. Imani ameilinda, ameilinda.
Asanteni, asanteni. Wamemaliza, wamefuata washabiki wa Simba.
Nilikutetea mara ya kwanza hakuna
Wao tayari.
Viwawa mashabiki wa Simba ndio
aliyesimama upande wangu na kuniacha.
Wanaofuata kuna kikundi kinaitwa Bold and Brave Brothers.
Namuomba Mungu ayasikie makosa hiyo, na tena namuomba awasamehe. Lakini Bwana Mungu alisimama pamoja nami, akanitia nguvu nikaweza kutangaza. Nicheze kama sema nasema iye, nasema nimewekewa taji la uzima ambalo Bwana amenivika, na wala sio yeye peke yake.
Bold and Brave Brothers. Bold and Brave Brothers. Bold and Brave Brothers.
Asanteni sana.
Rest in peace.
Asanteni sana. Inayofuata sasa ni mwakilishi kutoka familia ya Ikongo Upanga.
Makoro tayari.
Simba! Simba!
Na tunashinda leo. Leo tunashinda.
Dada limeongezeka kutoka familia ya Rwanda ambao halikuwepo kwenye ratiba awali, naye ajiandae mwakilishi Ikongo, familia ya Ikongo, karibu. Mashada yaliyoongezeka kutoka familia ya mashada kutoka wakuu, karibuni. Karibuni. Mashada yaliyoongezeka kutoka familia ya Rwanda, karibuni.
Hebu nisaidia.
Baada ya hapo kuna maua yaliyobaki, basi waombolezaji wote waliopo karibu, karibuni kwa ajili ya kuweka maua.
Waliosoma naye Olympio Primary.
Nimeambiwa kuna maua kutoka wanafunzi wenzake waliosoma naye Olympio. Karibuni. Nao wana shada kutoka Olympio, marafiki zake.
Kama mnakuwa mnaangalizana kwenye pepa mnakumbukana.
Weka kwa juu tu hapo. Nyanyua, weka juu hapo. Weka nyanya, weka hapo. Weka hapo yes.
Piga chako katoboa au inakuwaje tutajua.
Sogeza tena ndani zaidi. Tepeke nyanyua, weka juu hapo yes. Hapo.
Basi baada ya mashada ambao walikuwa kwenye orodha kukamilika, naomba taratibu zingine sasa za kujengea kaburi ziendelee. Yale madogo madogo tutakuja kuweka baadaye.
Familia ya marehemu. Kwa protokali itakiwa nitoe mimi mwenyewe, lakini kwa sababu ya protokali na ukubwa pia naomba nimkaribishe Profesa Kitindi aje atoe neno la shukrani kutoka kwa familia.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Waombolezaji wenzangu, poleni sana, pole yetu wote kwa kupoteza kijana wetu mpenzi. Kama tulivyoshuhudia, Harris alikuwa ni mtu wa watu, na kwa kweli kwa ucheshi wake na kwa hali ya kwake yeye sio kitu cha kushangaza sana. Tumempoteza ndugu yetu mpenzi, tutamkumbuka kwa muda mrefu sana. Naomba nichukue fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa waombolezaji wote ambao mmefika hapa, mmeweza kumsindikiza mwanetu Harris, rafiki yetu, ndugu yetu, baba yetu. Tunawashukuru sana kwa upendo wenu ambao mmeuonyesha. Niwaombe tu tuzidi kumwombea Harris huko ambako ametangulia aweze kukaa kwa amani, akijua kwamba kuna watu amewaacha ambao walikuwa wanampenda sana na wataendelea kumkumbuka kwa muda mrefu sana. Basi kwa hayo machache, kama naruhusiwa, nitamke tu kwamba shughuli yetu ya mazishi imeisha hapa, na labda mwendesha shughuli anaweza akatupa utaratibu utakaofuata. Asanteni sana.
Kulingana na utaratibu ambao tulikuwa tumejiwekea pamoja na shukrani kutoka kwa familia, bado tunaendelea kuwashukuru na kuthamini uwepo wenu na ushiriki wenu kuanzia mwanzo tukio lilipotokea na mpaka wakati huu ambao tunaelekea kuhitimisha. Basi tunapenda kuwafahamisha baada ya maombolezo haya hatutakuwa na mwendelezo wa maombolezo ya pamoja, isipokuwa tutakuwa na maombolezo wanasema ile tanga ndugu, baada ya kukamilisha utaratibu huu. Asanteni sana.